Hello, mambo vipi mtazamaji wa Wabobezi TV? Ni matumaini yangu uko poa kabisa na unaendelea fresh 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 fresh. Of course tuko kwenye kile kipindi cha holiday, kipindi cha likizo kwa wanafunzi. Wengine wameshafungua shule, wamerudi mashuleni, lakini wengine ndo kwanza likizo zao zinaanza. And of course kama tunafahamu kwamba watoto wa Diamond Platnumz wapo nchini, and of course tuliwaona wakiwa na bibi yao juzi kwenye birthday ya bibi yao Mama Dangote. Walikuwa pamoja wakihang out, wakienjoy pamoja na bibi yao, wakifurahi kuwepo Tanzania. As we know kwamba hawakai Tanzania, waga wanakaa South Africa pamoja na mama yao Zari the Boss Lady. And of course sasa hivi ni kipindi cha holiday na tumeshazoea hivyo, holiday nyingi huwa wanakuja huku Tanzania kwa ajili ya kuspend time pamoja na baba yao Diamond Platnumz, lakini pia bibi yao Mama Dangote, lakini pia Auntie Esma Kani ama Esma Dangote, pamoja na wajomba zao wakina Idi Santos, wakina Ricardo Momo na wengine wengi. Sasa tunafahamu kwamba watoto wa Diamond Platnumz, Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan wako tayari Bongo wametua, and of course kama nilivyokuambia kwamba kuna heka heka nyingi ambazo zinaendelea. Of course ni kama bibi alikuwa ameshahamisi wajukuu zake hawa wawili ambao walikuwa wako ugaibuni, na tumeweza kuona siku ya birthday ya Mama Dangote ambayo ilikuwa ni juzi, wakitoka wakienda kuzurura pamoja, wakienda kutembea pamoja, wakienjoy maisha. Kama ambavyo unaitazama hiyo video hapo unayoiona ni Mama Dangote akiwa pamoja na Esma, akiwa pamoja na wajukuu zake wote, Taraj mtoto wa Esma, lakini pia Nillan pamoja na Princess Tiffah pamoja na mjukuu wake Taia. Sasa tulikuwa hatujamuona pia Diamond Platnumz akiwa nao kwa ukaribu kama ambavyo tumewaona mara baada ya kuweza kuonesha. Hii ni video ambayo imepostiwa na Platnumz Gallery. Kama tutafahamu kwamba huu ni ukurasa ambao huwaga unatoa baadhi ya info ama updates za Diamond Platnumz, na hii ni moja ya video ambao wameipost Platnumz Gallery kupitia kule ukurasa wao Instagram, wakimuonesha Diamond Platnumz akiwa na mama yake Mama Dangote pamoja na mtoto wake kipenzi Princess Tiffah akiwa anamuaga. Na kwenye ile hiyo video ambayo imewekwa hapo inaonekana kwamba ni Diamond Platnumz akiwa anataka kusafiri. So pale Mama Dangote na pamoja na Princess Tiffah walikuwa wakimuaga, kwa sababu wameweka hata ile caption wameweka pale, wameweka Diamond is off, afu wakaweka ki emoji cha ndege kwa maana ya kwamba Diamond Platnumz atasafiri. So hivyo ndivyo ambavyo mtoto wake Princess Tiffah pamoja na mama yake Mama Dangote ambavyo walikuwa wakimuaga sasa Diamond Platnumz. Ni moment fulani hivi vya kifamilia, inaonyesha upendo ndani yake. And of course tumeshazoea kwamba Diamond Platnumz ni mtu wa kusafiri tangu aweze kutoka kwenye tour yake ya kule London, Uingereza, lakini pia Marekani. Ni wiki iliyopita tu alikuwa ametoka kule, lakini sasa hizi amesharejea, lakini pia anataka kusafiri pia. So hiyo ni moment ambayo ni moment nzuri sana kwa familia, hasa kwa baba na mtoto wake ambaye anakuwa hakai nayo muda mrefu, anakuwa wanaona kwa siku chache chache, so inakuwa ni vyema zaidi kama wakutana. And of course Princess Tiffah ni miongoni mwa watoto wa Diamond Platnumz na ni mtoto wa kike pekee yake. Kwa mfano tunafahamu kwamba Diamond Platnumz ana watoto watatu, na hawa watoto watatu, wa kwanza ni Princess Tiffah ambaye ndio binti pekee wa Diamond Platnumz, lakini pia mtoto wa pili ni Prince Nillan, lakini pia mtoto wa tatu ni Nasib, yule mtoto wa Tanasha, Naseeb Junior. Hapo tumeweza kuwaona watoto wake wawili, lakini pia hatujamuona Naseeb Junior kwa maana kwamba yeye bado pia hajafika Bongo, lakini muda mwingi huwa wanakuaga pamoja. And of course kuna zile tetesi ambazo tulizisikia kwamba kina Princess Tiffah pamoja na Nillan wakati baba yao yupo London pia walitakiwa na wenyewe wawepo London, lakini hawakuweza kufika. Na hiyo ni kauli ambayo ilitoka moja kwa moja kwa mama yao Zari the Boss Lady, ambaye alikuja huku Tanzania kwenye issue zake, lakini pia wakati anafanya interview aliweza kuongea kuhusiana na swala hilo kwamba watoto wake na pia wanatakiwa wawepo kule London wakati baba yao ana perform kule London, lakini pia hakuweza kuonekana, labda pengine ni nje ya sababu ya uwezo wao, kwa maana ya kwamba mavisa, passport na vitu vingine kadha wa kadha. Mimi naitwa Genevieve Viva na hii ni Wabobezi TV. Cha msingi ni wewe kuweza kutufuatilia kwa ukaribu zaidi kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini pia kwa kulike na kucomment, kwa kushare ili wa kwanza kuweza kuzipata taarifa.